Katika kaunti ya Samburu ni kwamba ni kati ya kaunti 14 zinazofanya majaribio ya utumizi wa majiko yenye teknolojia ya kulinda mazingira. Mradi huu unaendeshwa na serikali kuu kama Johnston Keti anavyoarifu.
Wataalamu pamoja na kina mama katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, wanatumia majiko 14 yaliyotengenezwa na teknolojia ya kampuni tofauti kutumia makaa, kuni au usaidizi wa miale ya jua kupika. Majiko hayo yamewashwa kupika mchele na nyama, huku mtaalamu akirekodi muda, kiwango cha kuni au makaa wanayotumia wapishi tofauti kupika chakula hadi kiive. Shuhuda za wapishi wanaotumia majiko haya kupika pia zinanakiliwa.
Nikitumianga kupika natumia kama makaa jiko tatu ama mbili, lakini ni hiyo jiko moja, makaa jiko moja nimeweka na nimepika naye stew na mchele na bado ilibaki ijaisha. Hii ni jiko ni mzuri sana, nimeipenda hii.
Tena hii hata hiyo kuni ikitoka, hii jiko inakuwa moto, inaweza kuwa hiyo kuni haiwaki, lakini inapika chakula.
Naibu mkurugenzi katika idara ya Kawi, Dr. Shadrack Kipkemoi, amesema kwamba kampuni zenye majiko yanayohitimu kiwango cha ubora unaohitajika yatafadhiliwa kutengeneza majiko 90,000 ambayo yatawafikia wananchi mashinani.
If the cook stoves here are meeting that threshold, then we now go ahead to support the manufacturers of these stoves to provide now to the common mwananchi.
Once the stoves are tested here does not mean that the project will promote them. We first of all have to receive business proposals from the companies to show that they have business models to sell, and then they can be shortlisted and awarded funds from the project to promote these products.
Mpango huo umelenga kupunguza ukataji wa miti na kuimarisha uhifadhi wa mazingira katika shughuli za kupika nyumbani miongoni mwa watu wanaoishi katika vijiji ambavyo havijaunganishwa na umeme na hakuna maduka yanayouza gesi za kupika.
So you can actually use two pieces of wood and you cook lunch for your family. So in essence, now you'll be reducing on the need to go to the forest and cut more trees. These chicos, most of them, the ones which will be approving, we will have also tested on the emissions. Those we call them particulate matter, which usually which are emitted when you are cooking.
Johnston Keti, Runinga ya Citizen.